Wanafanya raha zao, lakini wewe umejinyima, umekuja hapa, na iwe wakati wa mwisho utatupwa nje. Hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kutenga na Yesu ukiweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuwa kila wakati wokovu wetu unaonekana. Kila wakati wokovu wetu mahali popote tunatembea, wacha Yesu aonekane ndani yetu. Wacha Yesu aonekane ndani yetu. Haleluya. Tusiwe watu wanauliza ni wa Kristo gani? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Tulikuwa Kangeta Friday tukiwa na kina Mudharimi. Ile basi tulikuwa, brother Mark, tulikuwa tumepaka basi saa 4 za usiku. Vijana walikuja, vijana wa Kangeta walikuwa hapo, mlikuwa mmesimama Mudharimi. Wakaangalia ndani ya hiyo Nissan. Wakatuangalia, nilikuwa kiti ya mwisho. Wakasema, "Hey pastor, mambo?" Nikamwambia, "Ni mzuri sana." Nikaona ni kama ni wale, nikaona kama ni tu ni mtu wa kawaida tu. Walikuwa wawili. Wakani, "Ala pastor." Huyu mwingine akaniambia, "Pastor, yani mtakuja lini kuna crusade tena Kangeta? Unakumbuka ile kigosho ulituchezesha hivi hivi?" Basi sasa nikakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hao wanakumbuka. Tulikuwa Kangeta tukaimba kigosho, wakatamani kigosho tuliimba Kangeta. Wakasema tutarudi. Nikamwambia tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mimi tumefika hapo, tumesimamisha gari, tukakaa ndani ya gari. Sasa hao wamekuja tu kuangalia, wanachungulia gari, wakatuona, wakatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sikuwa nadhani, nilikuwa nadhani tu ni ile pasta ya mchezo, watu wanaitana pastor. Unajua nikasalimika, lakini wakati waliongezea, wewe si ni wewe ulikuwa unatuchezeza ile.
Hallelujah.
Oh, nikakumbuka Yesu. Tulichezea Yesu muziki. Nikamwambia, oh Yesu, ni mimi. Tutakuja tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha taa zetu sio zinaonekana kila mahali tuendapo.
Hallelujah.
Ingekuwa tulifanya jambo mbaya, ingekuwa na sifa mbaya kwa watu. Lakini kwa sababu tulienda kule tukaleta injili na watu wakakubali ni kweli hawa watu wametumwa na Mungu. Ndivyo hata tukitembea kule, hata kama hawatujui, kama sisi hatuwajui, wanatutambua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msidhani hamjulikani. Msidhani nyinyi mnakuja kanisani hamjulikani. Na kuambia wale wanamjua nje ni wengi sana. Usiende kufanya mambo ya mchezo mchezo kule nje, wanamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine kama nilikuwa nimevaa kakoti nyeusi, kale kanafari yangu wa usiku, watu wakitenda dhambi wanipate, haya ni wewe pastor, wewe ulikuwa unachezea kigosho, wewe ndio unafanya. Shetani ashindwe. Kila wakati wacha tujue ya kwamba Yesu ako pamoja nasi, na sisi tumewekwa tukiwa taa tuangazie watu wengine.
Amen.
Imagine wewe unakuja kanisa Sunday, watu wanakujua sana kule nje. Wakati unapofanya dhambi ukidhani haujulikani, unajulikana. Hata mahali umejificha unajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mambo yanishangaza kweli. Tuko kwa gari na mtu wanaangalia hivyo, wananiona kule nyuma. Hebu ni mwenye, kama ni wewe, imagine umekuja kanisani, wewe ni mfano wa wengine. Unaenda kutenda dhambi kule nje ukidhani wale mko nao hawakujui, wanakujua. Wewe ndiye unafanya Yesu adharauliwe. Wewe ndiye unafanya Yesu adharauliwe kwa sababu unakuja hapa Sunday unafanya dhambi na unatoka kule nje kutenda dhambi. Unafanya wokovu na kuwa wa bure. Watu wanatudharau. Wacha taa zetu sio zinawaka kila wakati. Mahali tunapoenda kukiwa na giza, mwangaza unaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda mahali, tunapoenda mahali watu wanajua, wanatutambua ni kweli hawa watu wako na Yesu ndani yao.
Amen.
Unapoenda mahali wakiongea, wakitusiana, wewe unawapatia jambo moja tu, neno moja tu, wanatambua wewe uko na Yesu. Lakini kama unaenda mahali watu wanatusiananga, Sana wao watakutambua nchi. Wacha kila wakati taa zetu siwe na mafuta ya kutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kila wakati taa zetu siwe na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui ni lini huyu bwana harusi atarudi. Inawezekana wakati unapofanya mzaha mzaha ama wakati unachezea wokovu kule nje, huwa Yesu arudi saa hii akuchukue. Taa yako ikiwa haina mafuta, wokovu wako na kutupa wakati hapo kukalia kiti bure kuwe ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kila wakati tuwe tunangojea bwana harusi tukiwa tayari.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wale wanawali watano wakaanza kupembeleza hao wanawali wengine, aki tupeni mafuta kidogo tuongezee taa zetu. Hey, wakaanza kuwabembeleza, lakini wale wakawaambia hapana, yenye tumebeba hayawezi kututosha sisi na nyinyi. Mfanyeni hivi, endeni mkajinunulie mafuta yenu kule nje.
Amen.
Na wakati walipotoka nje kwenda kununua mafuta, Biblia inasema ya kwamba huyu bwana harusi akaingia akafunga mlango. Wakati alipofunga mlango, wale waliporudi na taa zao sasa wamenunua mafuta yao, wakapata sasa hata wakapata hakuna nafasi, maana mlango umefungwa. Wamekuja sasa na mafuta, wakagonga gonga, tufungulie, tufungulie. Wakaambiwa nyinyi simjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana huu wakati ambaye uko tayari, wakati ambaye umeokoka, umeongojea Bwana Yesu, wacha kuchezea huu wokovu. Maana wakati utabakiseni kurudi nyuma, inawezekana wakati huyo ndio bwana harusi anakuja. Unaenda kutafuta mapasa wa kuombea, hakuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umebackslide, sasa unaenda kutafuta sasa kwa mtu wa kuombea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna la kurudi nyuma. Wapendwa, tuendelee na huu wokovu. Wacha taa zetu ziwe na mafuta ya kutosha kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kuna mtu sahi ambaye angekuwa na nafasi ya kutubu, angetubu, lakini hakana nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu angekuwa na alikuwa tu anachezea wokovu, angekuwa na nafasi tu ya kutubu, angetubu, lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko na nafasi siku ya leo, wacha kuchezea wokovu. Wacha tuwe taa zinaangaza mwangaza kule nje. Wacha tusiweze tuachane na kuchezea wokovu kule nje. Tuonekane tukiwa watu wa maana na watu wana wokovu, watu wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Biblia tumesoma hapo inasema aje? Ati ya kwamba wakati walipoenda bwana harusi akakuja. Wacha nirudie tena. Mwenye nyumba angalijua wakati mwivi anakuja, hangelala, angaikesha mpaka asubuhi ili nyumba isiibiwe. Lakini wakati mwenye nyumba alipoenda kulala, naye mwizi akakuja, akafunja, akachukua mali yake. Shetani ashindwe. Wakati tu mwenye nyumba alilala, mwizi akakuja akafunja nyumba. Ni Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo kama mwenye nyumba angelijua wakati mwizi anakuja, hangelala. Chunga nyumba yako isifunjwe na mwizi, achukue mali yako, achukue wokovu wako ambaye umeulinda siku nyingi, aende nayo. Huo wokovu uulinde, uulinde kama vile unachunga jicho lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile unalinda hiyo jicho lako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga wokovu wako kama vile unachunga mboni ya jicho lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mwizi asikuje achukue wokovu wako uwe wa kupotea. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi njema umetupatia asubuhi ya leo. Hakika tumesikia neno lako, umelifananisha na wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Wacha tusiwe wale watano wapumbavu, tuwe watano wenye busara. Tuwe tu kila wakati tunaongozwa na neno lako, mfalme mwema. Tusiwe kama mjenzi mjinga mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Wacha tuwe baba mjenzi ambaye alijenga nyumba yake kwa msingi. Bwana Yesu, tunaomba siku ya leo wokovu wetu tujenge juu ya msingi ambaye hata dhoruba ikikuja haitatingisa wokovu wetu. Wacha tujenge wokovu wetu hata wakati mashinda yanakuja yasitingise wokovu wetu. Wacha tujenge wokovu wetu hata juu ya msingi, hata kama tutadharauliwa wokovu wetu hautatingizwa. Baba, tunajua ya kwamba Mungu wa ajabu umesikia, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Sema.